Karibu katika MCL Magazetini, kipindi chako ndani ya MCL Digital. Hapa tunakuletea kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti matatu: gazeti la Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi, tujiunge na mwandishi Nuzulack Dausen.
Asante sana Fredrick Nwaka kwa kunipa wasaa huu wa kuweza kuwajulisha wasomaji wa gazeti letu pendwa la Mwananchi. Kama kawaida, gazeti letu leo limesheheni habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa na michezo. Kwa kuanza, tuanze na habari za kitaifa ni kwamba misukosuko imeendelea tena kumkuta rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika na mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu. Alikamatwa tena na polisi ile juzi na hadi saizi anaendelea kusota rumande. Kwa tumechambua kwa kina nini kilijiri jana na labda ni nini mustakabali wake. Basi habari yote hiyo kwa kina usikose kusoma gazeti letu la Mwananchi. Habari nyingine kubwa ni Rais Magufuli ameendelea kuwaonya wawekezaji wa madini, hasa kampuni kubwa hizi za madini. Amesema wale waliokuwa wameahidi kufanya mazungumzo na serikali basi wafanye hivyo mapema, la sivyo atafungia migodi yao. Je, ni wakina nani hawa na ni walitarajia kufanya mazungumzo lini? Na hii inamaanisha nini pia katika sekta ya madini? Basi usikose kusoma uchambuzi wa kina ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Msomaji, kama kawaida pia tuna matukio mbalimbali kutoka mahakamani, na huko Mererani basi kuna mfanyabiashara mmoja yeye amehukumiwa kifungo cha maisha mara mbili baada ya kukutwa na kosa la ubakaji. Je, ilikuweje na kwa vipindi gani na ni nani huyo bwana? Basi usikose kusoma gazeti letu la Mwananchi. Kama kawaida, Mwananchi ni gazeti la wapenda michezo, watu wa sport. Unavyofahamu vijana wetu Taifa Stars wako Rwanda. Leo watakuwa wakikipiga na timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, wakitafuta pointi muhimu za kwenda kucheza mashindano ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi wa kina humo, leo itakuweje ili washinde na kina nani wanaangaliwa na ushindi wa leo unamaanisha nini. Basi yote yako kwenye gazeti lako la Mwananchi ambalo limesheheni kama ilivyo ada. Asante.
Asante sana Nuzulack Dausen kwa kutujuza kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi leo. Lakini je, kutaka kujua nini hasa ambacho kimejiri katika gazeti la The Citizen? Na moja kwa moja na kuunganisha naye Siliakus Buguzi, huyu ni mwandishi wa gazeti la The Citizen.
Leo katika gazeti lako la The Citizen, swala la makinikia bado linaendelea. Na siku ya jana kampuni ya migodi ya Acacia ilitangaza hasara, na huku Rais John Pombe Magufuli naye akipigia msumari akisema kwamba makampuni ambayo hayataingia katika makubaliano na serikali atayafungia makampuni ya migodi. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa undani, nunua gazeti lako The Citizen upate undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna hii habari ya Tundu Lissu, bado ni kizungumkuti. Kuna habari za hapa na pale, kuna habari ambazo zimeshatoka kwenye mitandao, lakini sasa The Citizen tunakupa uchambuzi wa ndani zaidi kuhusiana na hili sakata la kukamatwa kwa Tundu Lissu na polisi. Lakini pia tuna habari nyingine, hii ni habari ya afya. Kuna wanasayansi mbalimbali wanafanya uvumbuzi wa teknolojia kuhusiana na masuala ya afya. Sasa leo katika gazeti lako la The Citizen kuna application mpya imegunduliwa na watafiti kutoka taasisi ya utafiti ya Ifakara wakishirikiana na wataalamu wengine kutoka nchi za nje. Ni hiyo app inaweza ikawasaidia wakunga katika kujua namna ya kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kupata kwa undani zaidi hiyo app inafanyaje kazi na inaweza ikasaidiaje katika kupunguza vifo, chukua nakala yako ya The Citizen ujisomee.
Shukrani sana Buguzi. Na sasa ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari za michezo na burudani, na tunaungana na mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti hili Saidi Pendeza.
Asante sana Katika gazeti la Mwanaspoti hii leo kubwa ni Haruna Niyonzima sasa ni rasmi Simba, na amesikiza baada ya kutazama kikosi cha Simba msimu huu, basi kuna kitu amekizungumza. Je, ni kitu gani hicho? Basi ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana na Msuva kwamba kuondoka kwake kunaleta wachezaji wengine sita kwenye kikosi hicho cha Yanga. Je, ni wachezaji gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo taarifa. Pia tuna habari nyingine kuhusiana na Taifa Stars hii leo inacheza mechi yake muhimu kabisa. Je, kambi yake ikoje? Kujua nini kitaendelea katika hiyo kambi na mechi yao dhidi ya Rwanda? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika upande wa habari za kimataifa, kubwa kabisa ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Kylian Mbappe wa AS Monaco. Sasa inaonekana kabisa Man City wanaweza kujikuta katika hatari ya kufungiwa kusajili. Je, kwa sababu gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo taarifa. Habari nyingine ni kuhusiana na mchezaji wa Arsenal, kiungo huyu Mesut Ozil anaonekana kubadili mawazo yake. Je, ni mawazo gani hayo? Basi ukipata gazeti lako la nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia katika upande wa usajili, kusajili nyingi za Ulaya, mechi za hii leo kutakuwa na mechi kati ya mchezaji wa Tanzania Mbwana Samatta atakutana na timu ya Wayne Rooney. Je, nini kitatokea? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari nzuri na uchambuzi wa kina kuhusiana na hiyo mechi.
Shukrani sana kwa kutazama kipindi hiki cha MCL Magazetini, na usikose kujipatia nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, lakini pia vile vile tembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake. Mimi ni Fredrick Nwaka, bye bye.